Odi.
Karibu karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh, babu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi mjukuu wangu, umeshindaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda salama.
Naam.
Kule nitokako wazima, sijui hapa nyumbani.
Hapa pako sawa kabisa, hata chai ndio yachemka hapo na miogo ishapikwa hapo. Eh? Umekuja pema kwa vizuri mjukuu wangu, pate miogo yako na chai hapa vizuri.
Alhamdulillah, shukran sana babu yangu. Babu, kabla hujatenga tenga vitu vyako na kabla hatujasogelea meza ya kukata kinywa asubuhi, alhamdulillah, mimi nimekuja nina mazungumzo kidogo na wewe.
Naam babu.
Na mazungumzo yenyewe ijapo hayatuhusu sana kwa wanafamilia, lakini ndio wanafamilia. Unajua kuna wanafamilia mara mbili.
Ndiyo babu.
Kuna wanafamilia katika kuzaliwa pamoja, ukoo wetu, na kuna wanafamilia katika kuunganishwa na dini yetu.
Hiyo ni kweli kabisa.
Si ndio babu yangu?
Kweli kabisa.
Sasa mimi kusudio nalizungumzia katika yote mawili, familia katika upande wetu na familia katika upande wa kidini.
Naam.
Kuna jambo ambalo kwamba linanisikitisha, linanihuzunisha, nimekosa jawabu. Na siku zote wanasema mtu mzima huwa ni dawa.
Hiyo ni kweli. Useme wa Kiswahili huo.
Usemi huo ni wa Kiswahili. Mtu mzima ni dawa.
Ni dawa.
Na I hope dawa yenyewe itakuwa ni yenye kufaidisha na ni yenye kuponyesha kwa wakati mwingine. Hakuna dawa ambayo kwamba labda kuna dawa zingine labda zinaweza kuwa zina madhara, lakini asilimia kubwa ya dawa huwa mara nyingi mtu mwenye kukimbilia dawa anatamani kupona.
Hiyo ni kawaida.
Sasa babu yangu, mimi siku zote napenda sana kuzunguka zunguka, kufanya ziara, kunyosha nyosha miguu. Lakini katika kila ninapoenda kona moja kona ya pili huwa nakutana na changamoto ambazo ninakaa chini kuzifikiria, nikasema nikiziwaza nikiwa peke yangu au nikiendelea kuzifikiria nikiwa peke yangu, na babu yangu ni mtu ambaye kwamba ana busara zake, anaweza katusaidia kutuelekeza katika mfumo ulioko sasa hivi. Babu, mimi nimeshangaa, nimehesabu hapa mtaani mwetu,
Au mtaani kwenu.
ama mtaani, yani vyovyote vile utakavyosema babu yangu.
Mtaani kwenu eh.
Mashallah, wazazi kama wazazi, nyinyi mmefanya bidii sana, mmewasomesha watoto. Lau kama ingelikuwa hawa wote wako katika kila moja aliyokuwa anasoma au unamsomesha malengo yake yametimia, tungekuwa katika mustawa mzuri sana. Lakini kila jambo huwa limekadiriwa na Mwenyezi Mungu. Kila jambo Mungu ndo apangalo.
Kweli kabisa.
Unaweza kupanga sasa hivi kwamba mimi, unatoka udogoni unafikiria mawazo kwamba mimi bwana nikiinuka tu katika umri wangu, nikitoka katika udogoni, nikishakuwa mkubwa, nimemaliza masomo yangu, basi nitakuwa katika hali fulani, nitakuwa engineer, labda pengine mjengaji ama mtengenezaji wa magari, mandege, mameli na kadhalika, vitu kama hivyo,
Kweli kabisa. Au nitakuwa mvuvi baharini.
au nitakuwa mvuvi. Lakini kwa sababu hayo ndio mawazo yako wewe, haujui yale aliyoyapanga Mwenyezi Mungu, ambao ni siri yake Mungu.
Kweli kweli.
Sawa? Inafika mahali wewe hujafanikiwa yale ambayo kwamba uliokuwa umeyaweka azma kuyafanya hayo. Je, katika huo mfumo babu yangu, nimekuja kuangalia nakuta vijana wengi sasa hivi tumekata tamaa. Wamekaa vijana wetu hawataki kujishughulisha na kazi ndogo ndogo. Tatizo huwa ni nini babu yangu? Huwa ni aibu, au huwa hatupendi kujituma, au huwa kuna tatizo gani sana hasatan nyinyi katika busara zenu kuangalia watoto wetu kuna kitu fulani kimekosekana? Kwa sababu ukimwangalia mtoto wa mzee Juma hapa, amesoma mpaka amemaliza, amechukua digrii zake, amechukua madiploma yake, yuko sawa kabisa. Lakini ukimwangalia kutoka asubuhi Ameenda kazunguka katika ofisi zile, alikuwa na azma kwamba huenda akipeleka zile karatasi zake atakubaliwa kikazi, sawa. Lakini kila akifika pale anaambiwa bwana, kweli we uko sawa, lakini bwana kwa sasa hivi nafasi yako hamna. Unaona, ameenda amezunguka, sasa amebaki ni kulala. Hata mwingine amekosa hata kwenda msikitini, wengine hata wamekosa kufanya, yani kujumuika na watu, unakuta yani mpaka mwingine anajaza mawazo katika fikra zake mpaka anakuwa mwendawazimu. Na ukiangalia ni wendawazimu wanakuwa asilimia kubwa ni watu wasomi sana. Hasa najiuliza babu yangu, tatizo huwa ni nini? Hebu jaribu kutusaidia babu yangu katika hili, limenisumbua mimi katika kuzunguka zunguka huku mtaani kwetu.
Sasa babu, kwanza jambo la kwanza kuhusu hawa wajukuu zangu hawa ambao wamemaliza mashule, wengi wana ile kujiona kwamba mimi nimesoma.
Naam. Naam.
Unaona? Je, leo mimi nikae pale niuze machungwa au niuze ndizi?
Naam.
Hii kitu itakuwa mimi nimejishukisha hadhi yangu sana. Wengi wako hivyo.
Mm.
Na wengine wana ile kwamba mimi nimesoma bwana, acha nikae tu, nikikaa sina wasiwasi. Wakati wote nitakuja zari langu, nitaendelea na kazi yangu. Na ajue kwamba hiyo si kitu cha kutegemea. Umekuja pale, umeona wewe umesoma, hakuna kazi ya kufanya, ingia kwenye kazi ya nguvu kazi.
Naam. Naam. Mhm.
Ingia, chukua jembe nenda ukalime.
Mm.
Ni kazi pia hiyo.
Mm.
Ukisubiri ile kazi unayoisubiri.
Naam.
Lakini vijana wengi hawataki kufanya, wengine ni wavivu. Anaona mimi nitakwenda chukuaje jembe nikalime. Anaona mimi nimesoma, jembe nikalime, jembe mimi nikalime mimi.
Mm.
Siwezi kulima hata siku moja mimi bwana.
Mm.
Mimi nimesoma na ngojea kazi ya ofisini. Kazi za ofisini hakuna siku hizi babu.
Mm.
Kazi za ofisini hakuna, na kazi ya kupeana ofisini ni watu kujuana.
Mm.
Mtu fulani mtoto wake iko hivi, ndio nimpachike pale ndio kuja pata nafasi. Wao pale wanafanya hivyo.
Mm.
Wanatafuta riziki wale pale wanaandika watu kazi.
Mm.
Unaona bwana? Sasa ile mambo ya kwenda pale sijui mimi nimesoma nini, siku hizi hakuna mambo ya kusoma bwana. Na tena wewe ulifanya umesoma utakaa sana, utasota mpaka ume na kichwa.
Mm. Naam.
Unaona?
Naam.
Yule ambaye hajasoma atakupita hapo hapo, atakuwa na maendeleo, wewe una maendeleo yote, ngojea tu mimi niende kule kaandika ofisi kubwa sijui fanya nini, saa ngapi?
Naam.
Fanya bidii, jitahidi wewe mwenyewe, ukiamka asubuhi fanya zoezi. Mimi bwana leo nimeamka, ngoja leo nikabebe mzigo kule.
Mm. Mm.
Ile shilingi 100 utakayoipata pale sio kama umekaa bure.
Mm.
Umepata shilingi 100.
Mm.
Sasa umekaa tokea asubuhi mpaka jioni huna shilingi 100, unakufa na njaa, unaona?
Mm.
Mwisho unaingia kwenye mambo ya wizi sasa. Utaiba kwa sababu kazi ya ofisini hakuna na kazi ya jua kali hutaki kufanya.
Eh. Mm. Hautaki kufanya.
Unaona? Uza ndizi, tembeza ndizi barabarani.
Mm.
Jamani, ndizi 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 ndizi, watu watanunua.
Mm.
Ukiuza ndizi 100, una pesa ngapi kwa siku? Mambo si malengo yametimia.
Eh.
Waweka akiba kidogo kidogo mpaka utakuja kunyanyukia, mimi hata ile kazi ya urubani ile haina faida tena kwangu.
Mm.
Biashara nafanya napata pesa nzuri.
Mm.
Wajua mfanya biashara na mshinda mtu anajua anaajiriwa ofisini.
Mm.
Ofisini babu hakuna pesa. Lipo 50,000 ofisini. Wafanya biashara kila siku za shilingi 5,000. Umepata pesa ngapi kwa mwezi?
Pesa nyingi.
Pesa nyingi eh?
Mm.
Basi vijana wengi hawataki kujituma. Wataka wafanye kazi za ofisini wafanye tu. Unaona babu?
Naam.
Na hiyo ni makosa makubwa kwa vijana. Vijana sana nawashauri sana. Wafanye kazi yoyote, kazi ni kazi. Kuna watu wafungua mifereji ya mavi bwana.
Mm. Mm.
Anaenda anafungua kijoko jioni shilingi zake 3,000, 4,000, 5,000 ametia mfukoni.
Mm. Mm.
Lakini vijana wengi hawataki kuchoka.
Mm.
Wataka wakae tu wazunguke na kiti tu mwe mwe mwe. Kiti kitakusaidia nini babu? Na upati hiyo kazi. Chimba mitaro, utapata pesa.
Sasa katika swala hilo babu yangu, hilo ndo ambalo kwamba lilikuwa linanisumbua kwa sababu ukiangalia, ukija kumtazama kweli yule mwenye elimu tunamwombea Mwenyezi Mungu afate manufaa, yani apate lengo lake alilolikusudia.
Ni kweli. Ni kweli babu.
Hatuombi wote wakose.
Na ni kweli babu.
Alafu kisha katika swala ambalo kwamba liko ambalo tunasema sasa hivi vijana wengi ambao kwamba sasa hivi vijana wa Kiislamu tatizo limekuwa lingi. Tatizo lake ni kwamba hivi kwamba unakuta mtu amekata tamaa kiasi kikubwa sana. Amekata tamaa kiasi kikubwa sana. Na kwa sababu ya tamaa ile amejenga fikra moja ambayo kwamba ni mbaya sana, ni fikra ya kwamba kwanza kumdharau yule hajasoma.
Hiyo ni kawaida. Lazima aliyesoma atadharau mtu wa chini.
Hiyo ni kawaida. Sasa katika ile dharau, ndo maana katika ile elimu uliyokuwa umeibeba unaanza kudharau kazi fulani kutoka maana sasa unaanza kujaza dharau, unaanza kujaza kibri kwa sababu ya ile elimu ulionayo.
Mimi nimesoma.
Hata ukiangalia hata wasomi wengi wa madrasa, mtu amesoma mpaka amefika katika masala, amefika jamii kule yuko sawa.
Lakini akija katika masala ya madrasa, yeye anasema hivi, mimi nimemaliza jami, mimi nimemaliza college vizuri, nimesoma bwana, nije nikae nianze kusomesha watu alifu. Unaona?
Na ajui ndio faida kubwa.
Yani yeye anataka akitoka kule
Alianza alifu. Direct tu.
aje katika kufundisha watu wale ambao kwamba walikuwa tayari wameshapata mustawa fulani ambao wanakuja kuendeleza. Sawa. Lakini kumbuka hivi, alifu hii ndiyo iliyosababisha ukafika jami.
Iliyokunyanyua wewe.
Hiyo alifu ulipoifahamu ndio kaendelea juu.
Ndio ukaendelea.
Kwa hiyo wale pia wakati watakapokuwa wanahitaji kwamba wapate mwangaza kama ulivyopata wewe, wanaanzia pale kwenye alifu.
Kama vile ulivyopata wewe. Ni kweli?
Sawa? Sasa kuona uzito wa kukaa pale eti mimi nianze kushinda na watoto kuwasomesha alifu, ili kwa sababu sasa hizo ndio zile ambapo kwamba tunasema kwamba mtu kutokamana na ile elimu alionayo na ataanza kujenga ile elimu, inaanza kutujenga vibaya. Ni nzuri elimu kuisoma, lakini kuna mahali pengine inatujenga vibaya.
Ni kweli.
Mtu amesomea, yeye ni rubani wa ndege, akija kuonana na mwendeshaji baiskeli anamwambia sasa huyu nini nini?
Anaendesha baskeli lakini anasumbua barabarani tu.
Yaani kumuonyesha kwamba huyu anamdharau. Hapana. Hapana. Haya wewe kwamba sasa saizi angalia yule aliyekuwa lengo lake kuendesha rubani ndege
Ndege. Au meli.
au meli nahodha ama dereva wa magari, alikuwa amesomea hizo zote, akazunguka, kwa sababu ni mambo ya riski, nimesema ni mambo ya Allah, ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, ni kweli babu.
Ijapo hata kama na wewe naye pia unaambiwa kwamba ujitahidi, si ndio babu?
Na lazima ujitahidi.
Lazima ujitahidi. Lakini sasa unakuta umetafuta kutokamana na ile stakabadhi zako ulizozisomea. Wewe umesomea masala ya pengine ya uinjinia. Unataka upate kazi inayokuhusiana na yale masomo uliyoyajua.
Anza chini kwanza.
Sasa anashindwa kuanza chini, hajapata, tuseme hajapata, si ndio babu yangu? Hajapata kazi, hajapata kitu chochote ambacho kwamba alichokuwa amekisomea. Lakini sasa anaanza kuwaza, mimi sasa nifanyeje? Nimekosa kazi baba, labda pengine labda ni nini. Anaanza kutoa mpaka anatoka katika misingi ya Mungu, si ndio?
Kweli kweli kabisa.
Angalia yule mjinga uliomuona wewe ndio huyu ni mjinga. Yeye kwa sababu hajasoma sana au amesoma kiasi kidogo, ameondoka akachukua njugu yake. Sawa baba?
Tembeza barabarani.
Atembeza barabarani. Amechukua jembe lake.
Enda shamba, enda lima.
Aenda shamba kalima nyanya pengine. Alivolima nyanya, wewe ndani ya mwezi mmoja unazunguka mjini unatafuta kazi. Sawa? Mwezi umepita, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kazi umeambiwa pengine labda mwezi wa 10 Ndio utapata.
Ndio utapata.
Kuna mahali utajaribu, wanasema bwana mwezi wa 10 na matarajio mahali fulani nilikuwa nime apply, pengine Mungu atanisaidia nitafanikiwa kwenda kuchukua ile kazi. Yule ambaye kwamba wewe uliyomdharau, wewe uliyemwona wa chini, akachukua jembe lake akaingia shambani akalima nyanya ndani ama mboga tu, ndani ya miezi mingapi?
Au mboga zote
Mitatu, tayari ile nyanya imeshakuwa tayari.
Auza hiyo.
Auza. Akienda kuuza, wewe bado matarajio yako ya mwezi wa 10 ndani ya miezi mitatu, wamuona huyu huyu ambaye huyu huyu ambaye kwamba hana elimu.
Wangojea.
Huyu huyu ambaye kwamba hana elimu ana tayari ndani ya miezi mitatu ameshika, ameuza pengine nyanya zake kreti kadhaa, amejikuta pengine ana 300,000, 400,000, 500,000.
Wewe una.
Haya, huyu huyu mjinga anaona maana mimi sasa kwa sababu siwezani na mambo ya kuishi mjini, anaenda anachukua kwa sababu ana shamba, anajenga kanyumba kake kazuri shambani, maji na pia anajiwekea.
hapo shambani, maji pia anajiwekea pale,
Huyu huyu mara siku mbili tatu, kwa sababu ya ile elimu yake iliyo ndogo. Wewe bado mwenye elimu kubwa unahangaika tu, unahangaika, na asilimia kubwa unakuta tayari ukienda kila sehemu za garden zile zimeteuliwa na za public garden zile ambazo kwamba watu huwa wanakaa kule, unakuta tayari, unakuta vijana wengi kila mmoja amelalia bahasha.
Umesota, una kitu.
Unajiuliza hao wote ni nini? Wasomi. Kumbe ni wasomi babu. Mimi nimekuja kugundua, mimi nilikuwa nashangaa, nakuta mtu ana ka briefcase kazuri, Kamkoba kake kazuri kanapendeza kameng'ara. Akikifungulia kale kabahasha kake, Wewe wacha bwana.
Utakimbia. Utatoroka. Degree zote zimelala hapo ndani.
Mtu anakuambia bwana, mimi nimesomea hiki, nimesoma kadhaa, nimesoma kadhaa, nimemaliza hiki, nimefanya hiki, lakini sijafanikiwa. Lakini kwa nini tunakosa mawazo ya akiba ya kujitengenezea maisha kitambo nasubiri kile ulichokisomea?
Nakukata kidogo babu. Kuna usemi wasema, kuwa na akili sio kutumia akili. Kuwa na akili sio kuitumia akili. Huo usemi ushike sana babu. Utakuwa na akili kwamba mimi nimesoma, nimefanya nini, lakini kumbe akili yako huwezi kuitumia. Unaona?
Haya, hizo ndio misemo sasa. Lakini sasa tunasema hivi babu yangu, tatizo letu sana vijana, alafu asilimia kubwa ni vijana wetu wa hapa mtaani, vijana wetu wa Kiislamu ambao ndio tatizo limekuwa. Mabanati unamkuta binti amesoma vizuri, binti alhamdulillah yuko sawa, lakini hawezi kujishughulisha na kazi ndogo ndogo. Imefikia mahali mabanati wetu wamefikia mpaka mahali wanaona bora amwasi Mwenyezi Mungu, akae kwenye mtandao, apate mwenye kumrushia hela, afanye nao machafu, ili yeye akae tu akiwa anaendelea tu hivi hivi deti deti hizi zisizokuwa na mpango.
Ni ujinga huo.
Sasa ndio nasema hivi, leo ni wakina dada wangapi leo ambao kama unawakuta leo ndo wanauza njugu au wanauza pengine labda ndizi au wanatengeneza mahamri ama wanatengeneza bajia hizi mtantani? Wachache sana, ambapo hatuwapati.
Ni kidogo, ni kidogo babu. Ni kidogo sana.
Asilimia kubwa ni wale ambao kwamba tayari walikuwa wako wanayetengeneza hizi vitu ni watu walikuwa kwenye ndoa, maisha yao wanaendeleza, ndio unakuta mama anapika hii kidogo, baba naye anahangaika kivyake. Sasa ndio unajiuliza tatizo linatokea sehemu gani? Tatizo linatokea wapi?
Tatizo babu ni uvivu, uvivu.
Aibu, uvivu.
Wengi wavivu. Kwa sababu kashasoma yeye, aona mimi siwezi kwenda kuuza maandazi pale barabarani nitachekwa. Unaona? Aona ile mimi nikauze pale mimi. Yule mzee mashuhuri akipita atanicheka yule. Na kumbe ile anayofanya yeye ndio muhimu katika maisha yake, kwa sababu kazi ya kungojea kuandikwa, hakuna kazi siku za kuandikwa. Utatembea mpaka viatu vitoboke katikati hapo. Kazi hakuna babu.
Alafu
Kazi ni wewe mwenyewe ujisurutishe ufanye biashara zako.
ama mimi najiuliza hivi babu yangu, ama pia pengine labda mchango unatokea pia kwa wazazi, akuona aibu, nimetoa mali nyingi sana kumsomesha mtoto wangu na hajafanikiwa kikazi. Pia inaweza kuchangia, anamwambia wewe watu watakuona kwamba msomi nini, umeenda mpaka ng'ambo umerudi lakini hujapata kazi, wewe kaa tu mama, mimi mzazi. Unakuta mzazi anahangaika sana. Unakuta mzazi anahangaika sana, bado amemhangaikia akiwa mdogo, anakuja anamhangaikia akiwa mkubwa.
Akiwa mkubwa.
Sasa mpaka nashindwa kwamba tatizo linatokea wapi. Mwisho vijana wetu, kwa mfano kama vijana wetu anaona mama sasa hivi mambo yameshindikana, mama anasema basi chukua mkufu wangu wa dhahabu mwanangu, nenda kauze.
Kauze. Sasa akiuza pesa apeleka wapi?
Haya, akiuza, kwa sababu si ni kijana na matumizi na anataka kutumia na anataka kujiona kwamba na yeye pia ni mtu amekaa
Wamfundisha vibaya sasa, kwa sababu ukifanya hivyo wamfundisha vibaya.
sawa, anamfundisha vibaya, lakini bado hajapanuka au hajafungua mlango wake wa kufanya wa kuwa na fikra ya pili. Umeelewa babu yangu? Ubaya pale anaufundisha, lakini hajaufungua mlango wa pili kuonyesha kwamba mwanangu, kitambo Mungu sisi tumesomea hiki, lakini Mungu anapanga hiki. Kilichopangwa na Mwenyezi Mungu ndio kitakachokuwa, sio kile tulichokipanga sisi binadamu.
Ni kweli.
Umeelewa babu yangu? Sasa, sisi sasa hivi unaweza kuwa unapangwa, wanasema mipango sio matumizi.
Matumizi. Matumizi.
Wanasema mipango sio matumizi. Asilimia kubwa unaweza kuwa unapanga sasa hivi, bwana nikikuwa mkubwa mimi nitajenga Dar es Salaam, nitajenga Nairobi, nitajenga Juba, nitajenga sijui Ethiopia, Addis Ababa, lakini asilimia kubwa mipango ile inakuja kuwa sio matumizi.
Ni kweli babu.
Sawa?
Na hiyo kupanga sana babu ndo watu wengi wanatoka kwenye maadili, kwa sababu babu katika maisha babu, mimi babu yako mzee Mashuhuri umepiga kitabu sana, si umeniona? Lakini mbona nalima? Sababu ile kazi imekosekana, nalima na maendeleo kushinda yule aliyesoma babu. Mashamba niko nayo, nalima vizuri, napata mazao, nauza, nayo senti. Lakini sasa ngoja hapa kufanya kazi ofisini.
Kabisa.
Mimi sio hadhi yangu bana, mimi nimesomea mambo ya secretary pale, nitakapa nije niuze nyanya hapa nje, hapa itakuwa ni upuzi kwangu.
Kabisa.
Unadharau wewe mwenyewe unajidharau, unaona? Na ukijidharau hivyo mwisho kuja kuwa mwizi.
Sababu unajidharau.
Kuna siku moja bwana, mimi nilishangaa kitu kimoja. Kuna baba moja, yeye sijui alikuwa ni askari ama ni mfanyakazi, alikuwa ni mfanyakazi, anafanya kazi. Alipofanya fanya kazi kwa muda, akafanya kazi, anapata kamshahara kake, kwa sababu yeye alikuwa hakuwa na elimu. Ndio maana tunasema kwamba katika swala la upewaji wa riziki ni siri ya Mungu,
Ni kweli babu. Lakini jipe bidii pia.
na bidii lazima tunazo. Ndio maana tumesema hivi kwamba wewe umesomea kuwa uwe daktari,
Usingojee udaktari kwanza.
umeenda umezunguka katika kila sehemu, katika sehemu ofisi zile ambazo kwamba zinahusiana na kuandika udaktari, hamna kazi.
Kazi hakuna.
Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu bado hajafungua mlango huo wa kazi.
Bado chukua jembe ukalime.
Leo hujachukua jembe, hujafanya nini? Chukua, kuwa na nafasi nyingine ya pili.
Kabebe mizigo marikiti.
Ni vijana wangapi ambao kwamba sasa hivi wako wengi, lakini tunasema kwamba vijana wangapi sasa hivi wa Kiislamu leo hawako katika kazi za kujitafutia uhamali?
Wengi tu. Hakuna, kwa sababu mzee ukavibarazani mtu achukue miraa yake achoke.
Hakuna. Hata ukizunguka,
Ina faida gani?
anza pale kwa mfano, uanzie Lamu. Sawa? Anzia Lamu, vijana wangapi ni mahamali ambao kwamba wanabeba mizigo ya abiria, ya vyakula pale mahamali ni wangapi wa pale pale wa vijana wa mjini? Hamna. Chukua nenda mpaka Vanga
Kote huko.
kote. Chukua tena toka hapa, labda useme katika baadhi ya sehemu zingine utawakuta vijana kidogo kidogo, unakuta mpaka hata saa nyingine katika mafactory unakuta wale mwenye factory ni Muislamu, unakuta ameandika vijana mpaka anajiuliza kweli, jamani, hivi hakuna kijana wa Kiislamu akaja hata nikampatia kazi?
Hawawezi kubeba mizigo.
Hawezi.
Mtu amke asubuhi saa 5
Kwa sababu kutoka pale katika orodha yake unakuta mtu ameandika unakuta mtu ameandika kuna Unyango, kuna nani, noni, wakina John, wakina nani, wote ndio wanayefanya kazi.
wao ndio wafanya kazi hao. Lakini yeye kijana wa Kiislamu hawezi kwa sababu amezoea, mimi nikiamka mama akishapika maamri, chai iko pale imekiwa mezani, nitakula, nitafanya mambo yangu. Ndio inavunja nguvu vijana wetu.
Ndio anasema hivi babu yangu, katika moja ambalo kwamba linanishangaza, unaweza kukuta saa nyingine hata wale matajiri.
Unaona?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tuna matajiri wa Kiislamu. Lakini anashangaza, anasema hivi kwamba katika orodha ya wafanyakazi wake, anakuta kwamba hajapata jina hata la kijana mmoja wa Kiislamu. Tatizo linatokea wapi?
Tatizo linaanza.
Kwa sababu kazi yenyewe katika ile idara, anasema bwana, mimi katika ushushaji wa mizigo nataka vijana ambao kwamba waje washushe mizigo. Anaangalia orodha, anakuta vijana wote huyu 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 huyu, mpaka kuna wakati mwingine labda akija kukuta huyu ni Hassan, anashtuka, huyu ni Muislamu. Anaingia mpaka anaona, yani anafurahi, si kana kwamba eti anashtuka, anafurahi kwamba nimeona kwamba kuna kijana ambaye kwamba anajishughulisha wa Kiislamu katika kazi.
Anaona raha amepata kijana.
Mpaka wengine wanakuja kukuta. Sasa bahati inaanzia pale. Mimi kuna kijana mmoja rafiki yangu sana, alikuwa anaitwa Saadi. Rafiki yangu sana. Huyo huwezi kujua kwamba alikuwa si msomi. Tumehangaika naye sana. Tukienda Marikiti tuko naye, tukienda Kongowea kuuza nani kidheri tuko naye, tukija pale Kefe tunapiga debe gari za kuelekea Homa Bay nani wapi. Sasa kuna siku moja tumeingia katika msikiti wa Konzi pale. Unaona, tumeingia msikitini pale Konzi tuka nani hasa kuna mzee mmoja alikuwa anatawadha tawadha pale, akamwambia kijana, hebu unajua kuadhini wewe? Akamwambia ndio. Bwana, wacha mkaribisha ashike mic. Alhamdulillah. Bwana alipasua adhana moja kali sana.
Akaambiwa anafaa huyu.
Wakamuuliza kijana. Bahati nzuri katika ule msikiti pale kulikuwa tayari kunaingia mheshimiwa fulani. Alipoisikiliza ile adhana na yeye ndio msikiti wake ameuzoea, akasema jamani, mmeleta muadhini mpya? Ambaye ni kijana tu hapa mtaani. Akasema jamani, naombeni mniitie nimuone.
Nimuone.
Angalia sasa, wewe umesoma, kazi zile tulizokuwa tunazifanya na yeye zilikuwa tofauti na usomaji wake.
Yeye ni machinga, wanaita machinga.
Machinga. Ina maana pale katika masala ya pale katika basi zote zile zinakuja Nairobi, zinaelekea Homa Bay, Kisii, apiga debe, unaenda unapata shilingi 50.
Anapiga debe pale, mpiga debe.
Sawa? Sasa Angalia katika masomo yake, yeye amesoma dini, amesoma masomo ya shule vizuri mpaka university, amesoma masomo yake mpaka ana degree bwana. Sisi tunatembea na mtu ana degree na madiploma yako na watu hawajui.
Na watu hawajui.
Hiyo ndio katika moja ya yale ambayo kwamba tunasema sasa hivi babu yangu katika mtaani tunataka tupate wazee wa hekima kutuzungumzia sisi vijana wale ambao kwamba tuna bidii ya masomo. Ni kitu gani tunahitaji kufanya ndio tusije tukachanganyikiwa kama vile ambao kwamba tunachanganyikiwa wengine?
Babu, hapa sana jambo la kuangalia sana ni kuanza kwanza nyumbani. Je, wale watu kwa nyumbani wanaishi naye vipi yule kijana? Unaona, yaweza kuwa amesoma kweli, unaona, lakini wazazi wake pia ni watu ambao wanaona kijana kashasoma cha akae nyumbani tu. Wanamlemaza yule kijana akae pale nyumbani. Lakini kama yeye mwenyewe pia anatumia akili, mimi nimesoma, kwa nini mimi nisihangaike? Nimetembea kote, nimefuata kazi ya ofisini nimekosa. Na kazi ziko nyingi. Omba kazi yoyote, bwana mimi nimekuja maana kama kufagia nitafagia hapa. Sawa? Unafagia kwanza, ukianza kufagia kidogo wewe bwana umesoma mpaka wapi bwana? Ame bwana nimefika hapa na hapa na hapa. Je, nikikupeleka kazi? Unajua kuna watu wengine wanapata bahati hivyo.
Bahati ndio nasema hivi.
Na kupeleka kazi sehemu fulani mimi utakwenda kufanya kazi. Bwana mimi sina mtu wa kunisimamia, ningefika kule narudishwa, ningeenda tafuta kazi kuna ambao sijui nini. Njoo nikushike mkono.
Ndio zari yako inaanzia hapo.
Inaanza hapo. Washikwa mkono bwana, paka kwa mzee Alfani. Haya mzee Alfani bwana, haya tumekuletea huyu kijana bwana, tunataka ingie hii section hii afanye kazi. Huyu kijana yuko sawa? Hebu certificate zako ndio hizo. Huyu kijana hata amenishinda mimi mwenyewe huyu. Basi babu, kwanza leo atakuwa kazi hapa. Ndio riziki yaanza hivyo.
Yaanza hivyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa hiyo
Lakini kwanza hapo kabla hujachukua mkono kwenda pale, fanya kitu kidogo kidogo. Unaona? Kuna watu wanaendelea humu usanii tu. Mtu anakuja pale anaweza kuongea kitu kaona huyu jamaa anajua kuongea huyu. Hebu ngoja tumchukue tumuingize hapa. Ndio kazi imepatikana, kazi hiyo.
Ndio nasema kwamba tayari sisi vijana kukaa nyumbani, wewe umesoma kweli, alhamdulillah. Hatukatai umesoma. Kuna kijana mmoja alinifurahisha sana, babake tajiri. Na ni kijana ambaye kwamba yuko hapa mtaani Nairobi, alinishangaza sana. Babake ni tajiri, ana uwezo, hakuna kitu kilichokosekana ndani ya nyumba. Kila kitu anafanya nini bwana?
Anapata.
Anapata. Lakini huyu kijana mimi ninakuja kushangaa, kijana anatafuta nyumba ghetto.
Unaona maneno hayo?
Mimi nikauliza, jamani, mbona kuna saa nyingine watu wanapenda kuact na kujaribu jaribu maisha ya watu wanyonge wanyonge. Wewe utoke katika nyumba la kifahari, uache mambo ya kifahari, uache kula vizuri, uenda kukutana na vile ambapo kwamba yale ambapo kwamba wanaishi watu mwogo wa kuchoma babu.
Kale mwogo wa kuchoma huko na Na umena.
Sasa mimi nikamuuliza nini?
Inawezekana kweli babu hiyo?
Akasema bwana, mimi sikiliza. Jawabu angalia ya yule kijana, sijui Mwenyezi Mungu amemjalia vipi. Amesoma, kusomesha amesomeshwa vizuri, kwa sababu mtu ambaye kwamba anazo atataka mtoto wake asome katika vyuo, katika chuo ambazo kwamba zina umaarufu, zina usomeshaji mzuri, ambao hata mtoto wake akipeana zile taarifa kwamba amesomea shule fulani, basi anajulikana kwamba oh, mtoto huyu alhamdulillah, mahali shule hiyo yenyewe tunaitambua, huyo mtoto yuko sawa.
Yuko sawa.
Mfano sasa hivi uchukue umwambie mtu, bwana umetoka wapi? Anambia bwana mimi nimetoka Nairobi, Nairobi University pale ama Makerere kule. Vyuo vya kwamba vinajulikana. Sasa huyu kijana mimi nikamuuliza, bwana ndugu yangu, tatizo linatokea wapi leo unaacha nyumba ya kifahari unaacha
Unakuja kukaa hapa, gari pia kupeleka mpaka unakotaka.
Leo unakuja katika sehemu ya kijiji.
Walala kwenye hizi nyumba za mgongo hizi. Makosa.
Haya, nikamuuliza, akaniambia sikiliza ndugu yangu. Tena ni Muislamu. Akaniambia sikiliza ndugu yangu, mimi nimekuwa katika maisha yangu, lakini nimekuja kukuta kila kitu kiko pale. Sawa.
Sijapata shida mimi.
Sina shida yoyote.
Wala sina haja na pesa ya mtu.
Lakini swali langu likajiuliza hivi, kitambo baba yangu afikie katika maisha ya sampuli hii, alikuwa na maisha gani? Niliwahi kumuuliza swali hilo. Akamwambia, mwanangu, mkiona hizi ziko, mkiona hizi zinang'ara, basi mjue kuna mahali ambapo kwamba huwa zinatoka.
Zimetafutwa.
Zimeanzia mbali. Akamuuliza kama zimeanzia vipi babu? Wewe baba, wewe uliamka babako alikuwa anazo? Anasema babangu niliamka hakuwa hata na shilingi.
Alikuwa uza njugu haswa.
Hayo ndo maisha yake, yalikuwa maisha ya chini.
Njugu tu.
Akasema haya, wewe ulifanyaje mpaka ukajikuta katika hii? Akasema mwanangu, mimi nilikuwa na kazi yangu ni kuuza mayai. Nachukua mayai pale, nachukua mayai 4, 5, mpaka nikajikuta nauza kreti moja, mpaka nikaendelea nikaanza kusambaza mayai, nikawa na hivyo mpaka dakika hii nikawa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo mimi nilianza nikaona mzazi wangu naenda nampelekea mzazi wangu, naenda nafanya hivi. Alitoka siku hiyo hiyo kwa majibu ya baba yake, akamwambia baba, kutoka dakika hii mimi nimezikuta hizi, nataka na mimi nijue namna ya
Nipate zangu,
nijue namna ya kutafuta, sio kupata zako, namna. Unajua kuna ile kupata zako na kuna namna za kutafuta. Namna za kufanya nini babu yangu?
Kutafuta.
Za kutafuta. Hivi sasa hivi wewe namna zako za kutafuta ukiulizwa ni zipi, utasema mimi nalima, mimi nina biashara kidogo sijui ya kuuza kuku, sijui mimi ninafanya biashara kidogo ya kufanya nini. Hizo ni namna zako za kufanya nini babu? Za kupata hela. Sasa huyu kijana alisema lau nikakaa pale kazi yangu kukaa kwenye kiti kuangalia mali ya baba yangu, sitojua namna. Na kwa sababu mzazi wangu aliishi katika maisha ya kijijini, na mimi naomba nianzie maisha ya wapi?
Kijijini.
Kijijini. Ndio maana yule kijana akatoka. Kwa hiyo kwa mfumo huu babu yangu bwana, mimi nasema hapa mtaani tunahitaji kufanya mazungumzo. Mtu asishambuliwe kwa maneno makali.
Lazima uelezewe.
Tutumie hekima ya kuweza kuwazungumzia vijana wetu. Kweli tumewasomesha wako sawa, lakini kazi pia zimekosekana. Je, wafungue wafanye nini? Tunasema wafungue mlango wa pili wa kujishughulisha na kitu chochote, asibaki hivyo. Huenda katika kujishughulisha na jambo lolote ile, milango ya riziki yao na milango ya elimu yao zile walizokuwa wamezisomea zikafungukia kupitia yale wanayojishughulisha.
Ikafunguka. Ndio kaambua mgaagaa na upwa
Hali basi.
wali mkavu. Basi ndio hiyo babu.
Asante sana babu yangu. Sasa babu ni ile bwana, mimi nimekuachia hapo, tuzidi kung'ang'ana tuone siku itakuwaje.
Haya mjukuu wangu. Sawa babu, hakuna shida mjukuu wangu.
Haya, salamu alaikum.
Wa salamu.